Serikali inabidi itoe elimu kwa jamii husika na ikiwezekana Tanzania nzima kuhusu hili swala na imani potofu kuzitokomeza kwenye jamii zetu ili wote tuweze kuishi kwa amani, kwa sababu hili swala linaonyeshwa linasababishwa na imani potofu na upotevu wa viungo baadhi katika mwili.
Serikali inatakiwa ishirikiane na wazazi ili kutokomeza haya mauaji, kwa sababu wanayofanya hivi vitendo sio wanatoka mbali, ni sisi wenyewe wazazi ndio tunayefanya hivyo kutokana na mila zetu potofu au fikra zetu potofu.
Yaani serikali ipitishe sheria ya kwamba anayekamatwa amemlawiti mtoto anyongwe,
Taka mali mpaka mtu anaambiwa aende akatoe kiungo cha mtoto. Sasa kufanya hivi sio tabia nzuri, kwa sababu huyo unayemfanyia ni mtoto wa kwangu. Je, ingekuwa mtoto wa kwako wewe, ungekubali atolewe kiungo au atolewe jicho? Inakuwa ni ukatili.
Swala litakuwa gumu kwa kweli, kwa sababu ni mtihani, inabidi tushirikiane tu wananchi na serikali. Inabidi tushirikiane kwa sababu wananchi tumekuwa waoga sana kutoa taarifa serikalini.
na mtoto akamuelewa kama mtu mzima. Na asilimia kubwa utakuta wanaofanya hivyo vitendo ni watu ambao tunajuana, tunafahamiana. Mtoto huyu si anko fulani, yule yule ndo anaenda anamfanyia kitendo kibaya.
Kwanza kabisa, uchelewaji wa polisi kwenye matukio, naamini kwa serikali yetu ya Mama Samia itakuwa imelifanyia kazi. Tumeliona hili tatizo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Watu wanachelewa hata kwenye matukio tofauti na haya ya polisi, kwenye matukio ya moto na nini.
Baadhi ya wazazi wengine huwa wanakuwa na mawasiliano na wahusika, lakini wengine ni waoga. Sisi wazazi ni waoga. Endapo nikiona hili tukio naanza kujifikiria, mimi nikipeleka hili swala polisi, si ndio nitaambiwa mimi? Mwingine anarudi nyuma. Lakini kwa sasa hivi kwa hali iliyokuwepo ni mbaya, tunatakiwa tusirudi nyuma wazazi. Endapo ukimwona mtoto
Wazazi wawe bega kwa bega, kwa sababu bila wazazi kwa bega kwa bega na polisi, kwa kweli hili jambo bado litaendelea kujificha. Kwa sababu upande wa wazazi labda sengine labda wao maadui wanawezekana wakawa wanawajua, wakawa wanawashindwa kwa, umeona, wakawa wanashindwa kwa nani kufanyaje kwa ripoti, umeona. Lakini kwamba wakiwa lao moja wote, ni vizuri.
Lakini pia serikali inabidi iweke sheria kali kudhibiti hili swala, sheria ambazo zitawafanya moja kwa moja wahusika wa tukio, na kwa mantikio nadhani serikali.